Ndo ligi, na kama tungekuwa tunacheza ligi kwa kiwango hicho kila siku, sisi ligi yetu ingetoka nafasi ya tano ingeenda namba 1. Kiwango kikubwa kile. Atalizika, lakini kafanyaje?
Kapata ufafanuzi.
Hapa. Lakini angalia matukio yote Yanga anapambana nayo hapa, vilabu vyote viko pembeni.
Yaani semeji, mimi nimegundua.
Na hii mechi ya leo wangelazimisha kuipeleka Tabora, Yanga alikuwa endi. Haya bebe. Kama hawajapewa majibu kabla na Azam, Yanga hachezi.
Kabla ya Jumapili.
Kabla ile barua yao walioipeleka TFF kwenye nani sasa? Alafu bodi ya ligi imeamua kuchagua yenyewe uwanja badala ya kurudi kwa prison kumwambia prison.
Bali kwanza ulikamatwa.
Ndio maana nasema ndio upinzani nahitaji kuupata.
Shemeji, kwanza kubali ulikamatwa.
Ndio upinzani.
Yanga mnamwona ana shida kumbe kajitambua.
Yanga kajitambua, yeye hataki ubabaishaji na vilabu vyote vingeungana na Yanga vyote. Ina maana mambo mengi najiuliza.
Kama
Aucho nizamu ilirudi jana. Kwa Yanga alifungiwa, lakini thubutu.
si walimu Usubutu.
Usubutu. Unanielewa?
Ndio.
Yanga ana msimamo.
Ndio.
Unanielewa? Yanga kitaka lake lazima liwe. Machela Banda anapewa, anaambiwa, anahukumiwa kwamba anapoteza muda. Hivi unapokuwa wewe kwenye machela unatolewa nje, mpira unakuwa unaendelea, umekuwa umesimama. Mchezaji wangu jana kidogo afe uwanjani.
Nani huyo?
Libasi Gain.
Libasi.
Kapigwa kichwa na mtu mmoja anaitwa Malik.
Shemeji ya kawaida hivi.
Mtu mpaka anapima pigo ya moyo kama kaondoka kama Israeli kataka kumchukua. Mpira gani huu tunacheza? Mimi nasubiri VAR ni ukiona mtu unataka kumsaidia, mwambie beba kikombe cha kahawa hiki mimi nitakupa laki. Lakini ukimwambia beba kilo 600 nikupe laki, huwezi kuona kama unataka kumsaidia huyo. Nikajiridhisha. Lakini mimi sitaki kutoa maamuzi kwa sababu tuna VAR ya masaa 72, kamati ya masaa 72. Hiyo VAR itatupa matokeo sahihi ambayo yapo. Apambane. Yanga anapambania haki zake, mwisho wa siku utamuona Yanga ni mkorofi, anapendelewa, anafanyaje? Kwa mfano nakwambia yeye alitengeneza booking ya kwenda Mbeya, si ndio? Kaloji ndege. Na nashangaa Singida kwa nini ameshindwa kwenda robo finali ya shirikisho kwa kiwango kile alichokuwa nacho.
Niko na shemeji yangu stesheni asubuhi mapema kabisa, ukimwangalia sura yake tu unaona kama mtu aliyedhulumu kiwanja hivi. Shemeji, kwema?
Mimi nazulumu tena shemeji?
Kiwanja.
Mimi mzima afya njema. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema.
Ndio.
Tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida. Na watu wanaona nyuso zao nyingi zina furaha.
Zina furaha kwa kumfunga Singida.
Hakuna shaka tena. Na nashangaa Singida kwa nini ameshindwa kwenda robo finali ya shirikisho kwa kiwango kile alichokuwa nacho. Mimi nimeshangaa.
Umeshangaa nini?
Kwa nini asiende kiwango kile kikubwa sana alichokionyesha jana? Nafikiri ndio mechi bora kwake katika maisha yake ambayo amewahi kucheza, ndio ilikuwa ile ya jana.
Ile ya jana ile Singida alikuwa bora sana.
Ya jana. Alikuwa bora sana Singida.
Shemeji, umeshikilia roho mpaka dakika 94.
Ndo ligi, na kama tungekuwa tunacheza ligi kwa kiwango hicho kila siku, sisi ligi yetu ingetoka nafasi ya tano ingeenda namba 1. Kiwango kikubwa kile. Ile ndo kiwango bora cha kafu au cha FIFA katika ligi yetu, ndio ilikuwa mechi ya jana.
Ile ya jana Singida na Simba.
Wewe si umeiona?
Shemeji.
Utafikiri Singida labda katoka Burundi au Malawi. Utafikiri labda katoka Senegali au katoka Ivory Coast. Ndio mpira ule.
Hiyo hatari.
Ni hatari sana. Lakini tunaangalia ubora wa ligi yetu. Ligi yetu imekuwa bora sana.
Shemeji, usiende kwenye ubora wa ligi, jana ulikamatwa.
Naam.
Singida alikukamata.
Ndio maana na ndio tunasema upinzani wa namna yetu tunahitaji kwenye ligi yetu, ambapo unakuwa unajua kabisa kwamba leo nani anashinda, unakuwa una nani hakika kwamba mimi nashinda.
Yaani walikutia kabali.
Ndio ligi kama ligi ya Uingereza unavyoiona.
Lakini shemeji, hujakubali kwanza ulikamatwa.
Ndio maana nasema ndio upinzani nahitaji kuupata.
Shemeji, kwanza kubali ulikamatwa.
Ndio upinzani nahitaji mimi kuupata. Aliyeshinda nani?
Aliyeshinda ni Simba.
Basi sasa utasemaje mimi nimekamatwa?
Hapo shemeji, ile goli la kwanza la Singida uliona lakini.
Goli la Singida nimeliona, ni goli zuri kwa sababu beki zililei katika mpira wa juu katika kuuhamisha.
Wala mtu akaja akapiga bunge la heda.
Mtu akapiga eda. Jana wametuharibia Singida clean sheet yetu ya 7, lakini tunaanza upya, ina shida.
Sasa umeona ile goli lile la pili la offside ile la Mpanzu.
Ile sio offside.
Shemeji, yes, offside ile.
Nimeangalia ule mpira saa 5 usiku nikajiridhisha. Lakini mimi sitaki kutoa maamuzi kwa sababu tuna VAR ya masaa 72, kamati ya masaa 72. Hiyo VAR itatupa matokeo sahihi ambayo yapo. Kwa sababu wangitu tutazungumza sana, kwa sababu wale wamekuwa ndo wamechukua sheria 17 Wanazo wao kamati ya maadili ya masaa 72 watatupa matokeo.
Kwa hiyo yani wewe ile ya Mpanzu usemi kama ni offside au sio offside.
Wao ndio tunasubiri, sio kwangu mimi si offside.
Unasubiri kamati.
Lakini nataka nisubiri VAR yetu ya kamati ya masaa 72 ndio itatueleza kila kitu, kwa sababu yenyewe na ndio yenye matokeo sahihi.
ambayo So sio ule wa jana.
Sio wa jana. Kwanza mimi nashindwa kuelewa Simba. Unajua viongozi wa Simba wakati mwingine mimi wanifanya mimi niwachukie.
Unawachukia
Wao wanadhibitishiwa kabisa kwamba ni ushindi yale. Kwa nini wasipige barua kama Yanga walivyopiga TFF ya kudai ushindi wao? VAR imeshathibitisha katika dunia, ndio chombo sahihi cha tafsiri ya makosa ambayo kwenye nchi yetu. Kamati ya masaa 72 inasema Simba ulishinda, goli la mwalimu ni kwani Simba wapigi barua kudai hizo pointi tatu?
Yaani kwa hiyo Simba wakaandike barua kwamba bwana
Au si ushahidi umeshapatikana? Na referee kasha hukumiwa na malanzimeni. Sasa kwa nini wasiombe kwani tunadai ushindi wetu? Kwa nini Simba hawajaandika barua ya namna hiyo?
Yaani wewe shemeji bado una dabi.
Mimi unajua haya mambo tukiacha yapite hivi hivi tutakuwa tutengeneze mpira wetu. Na nielewa? Mimi nakwenda tofauti na wenzangu, kila mtu na mtazamo wake. Lakini mimi nilikuwa naona vilabu vyote 16 vingeungana na Yanga. Unajua watu wengi Yanga wanamuona kama anapendelewa hivi, kama anafanyaje. Lakini Yanga hataki ujinga. Yanga hataki ujinga. Kwa sababu Yanga king'ang'ania kitu chake ni hicho. Na hii mechi ya leo wangelazimisha kuipeleka Tabora, Yanga alikuwa endi. Na ni kweli alikuwa sahihi kwenye vigezo vya kumtaarifu Yanga kumhamisha uwanja siku 7 zikufika, angeendaje? Sasa vilabu vyote vingeungana, tuwe na bato la kunyang'anyana pointi kwenye ndani ya dakika 90. Lakini kwenye maamuzi ndani ya TFF, kwenye bodi ya ligi, kamati ya masaa 72, timu 16 zizungumze lugha moja. Huu ujinga utakuwepo. Jana ngoja niangalie mchezaji wangu jana kidogo afe uwanjani.
Nani?
Libasi Gain. Kapigwa kichwa na mtu mmoja anaitwa Maliki kama sikosei. Sasa nataka niangalie pale inakuwaje.
Yule ashahukumiwa uwanjani. Ashahukumiwa uwanjani.
Ndio limeisha.
Akishahukumiwa uwanjani
la Kibabage.
Ipi? Ile. Ile shemeji ya kawaida.
Mtu mpaka anapima pigo ya moyo kama kaondoka kama Israeli kataka kumchukua. Mpira gani huu tunacheza? Mimi nasubiri VAR nione inanipa taarifa gani?
Kwamba itasemaje?
Inasemaje katika mechi ya jana? Inasemaje? Nataka tujaribu kuangalia.
Kwa hiyo unahisi kabisa kwamba maamuzi sahihi ya jana alikuwa ni yapi pale? Maana Singida nao pia wana malalamiko yao.
Sasa mimi nafikiri aliyeonewa sana mechi ya jana alikuwa ni Simba.
Alionewa alikuwa Simba.
Simba jana ndo alionewa sana.
Kwa nini?
Au ukiangalia matukio aliyofanywa mengi makubwa yalikuwa ni ya Simba, kwa sababu Simba ilitakiwa jana apotee mchezaji, wafe hata mchezaji mmoja. Lakini Mungu akanusuru kwamba nyinyi hamwezi kufa bado na nyinyi. Kwa sababu Singida hajawahi kuwa na munkali wa namna hiyo na kuwa na hamu ya ushindi wa mechi kama ya jana.
yani kwamba wachezaji wa Simba
Sasa sijui ndio ile rumors ya milioni 100 nazo nyingi.
Zile nyingi shemeji.
Lakini shemeji, ukiona mtu unataka kumsaidia, mwambie beba kikombe cha kahawa hiki mimi nitakupa laki. Lakini ukimwambia beba kilo 600 nikupe laki, huwezi kuona kama unataka kumsaidia huyo.
Ukimaanisha nini hapo?
Sasa kwa nini haidiwi Singida na Pamba, haidiwi na JKT, haidiwi na Mtibwa hiyo milioni 100?
Yaani kwamba wanapoahidiwa ni pagumu.
Sasa unaambia kwamba mfunge Simba nikupe milioni 100. Sasa na mtu kumwambia bana ukibeba kilo 600 mimi nakupa milioni 1, si ndio? Kwa nini usimwambie mimi nabeba kikombe cha chai hicho hapo mimi nitakupa milioni?
Hicho si rahisi shemeji.
Si unataka kunisaidia? Kwa nini unakwenda kuniambia nibebe kilo 600 wakati unajua kwamba mimi na kilo 80 nikabeba 600 nazibebaje?
Hapa shemeji, hiyo si hamasa tu ili unyanyue kweli.
Ya kufanyaje? Nipe hamasa hiyo kwa Mtibwa.
Huyo unamuweza bila hamasa.
Bila hamasa? Kwa hiyo huku mlijua kwamba haziwezi kutoka.
Huko kidogo si unajua lazima uongeze morali kwanza.
Hapana. Kwa hiyo nakwambia kwamba mechi ya jana mimi nimeburudika sana. Tuache matokeo, lakini Singida alionyesha ukomavu mkubwa. Lakini sasa na mambo mengi najiuliza.
Kama
Aucho nizamu ilirudi jana.
Kwa Yanga alifungiwa, lakini
Si wali asasi maamuzi yao walimfungia wao wenyewe.
akuyo nyuma, kwa hiyo akabadilika kwa Simba. Akawa na nidhamu.
Kwani shemeji, ile si mtoto wako mwenyewe, unaamua muda gani umpe adhabu, muda gani uifute. Si wako mwenyewe. Wewe nidhamu yake inakuhusu nini wewe?
Kwa hiyo unamwadhibu kipindi cha ukame, akija masika unamhurumia mkalime wote. Haya malezi kweli.
Kama pale wametaka wakalime wote pale.
Lakini ya, sasa ndo kama hiyo, lakini ninachoshukuru Mungu kwamba mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa ni bora kabisa. Pamoja imekuja, unajua mechi yote yenye ushindani kwa hata duniani kote tunajaribu kuona malalamiko kama haya hayakosekani. Lakini nafikiri kikubwa zaidi mimi nataka nijaribu kuzungumza. Unajua kwa nini nataka kuangalia sana masaa 72? Kamati ya masaa 72 lazima watoke na kitu waweze kuona. Hawezi kuiacha hiyo mechi, ilikuwa na matukio ambayo hayakuwa sahihi. Kama waliweza kuhukumu ya Banda ya mtu anabebwa kwenye machela anaambiwa amepoteza muda.
Ya jana.
Hiyo unaionaje?
Ngoja ngoja. Yaani
Kabebwa kwenye machela, Banda anapewa anaambiwa, anahukumiwa kwamba anapoteza muda. Hivi unapokuwa umebebwa kwenye machela unatolewa nje, mpira unakuwa unaendelea, umekuwa umesimama.
mpira si unakuwa umesimama.
Refa amesimamisha nini?
Saa.
Kwa mujibu wa sheria 17 za mpira wa miguu Tanzania au Afrika au duniani kwa ujumla zinazoendesha mpira wetu, sheria namba 7 inamsema refa atatunza muda wa dakika 90 na mpira utachezwa dakika 90 kwa vipindi viwili.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ni dakika 45 kipindi cha kwanza,
45 kipindi cha pili.
watapumzika kwa makubaliano ama dakika 10 ama 15. Hiyo ni sheria. Tutarudi dakika 45 kuja kumalizia. Je, refari kweli hakutunza hizo dakika 90 mpira ukaisha?
Ndio.
Au VAR ya masaa 72 wao wameingia upande wa sheria 17 za mpira wa miguu duniani kwamba wao nao wamekuwa waamuzi.
Kumbe shemeji, unachomaanisha ni kwamba tukio kama lile la Banda, mwamuzi ana saa yake.
Hawezi kupoteza muda, hawezi kupoteza kwa sababu sikasimamisha. Yaani refari yote duniani analazimishwa na sheria namba 7 acheze dakika 90. Lala zikamilike dakika 90.
Azitunze zikamilike. We lala, lia.
Sasa huyu ukabebwa kwenye machela, wewe sasa imesimamishwa afu unamwambia unapoteza muda. Kivipi? Hivi mchezaji wa ndani anaweza akapoteza muda kuliko mchezaji wa ndani golikipa? Golikipa ukipiga mbali anaituliza kwa miguu, anaanza anakusubiri uje.
Anasubiri, anasubiri kama anaweka mikono hivi.
Kama hamuje anaweza kushinda nao hata mpaka mpira ukaisha. Sikakalisivu kwa miguu.
Ndio.
Hajashika kwa mikono.
Njooni mnipe pressure niarudishe.
Njooni, njooni nina pressure. Ni nani anayepoteza muda zaidi?
Goalkeeper.
Sasa mbona yeye hakuhukumiwa?
Kwa kifupi shemeji,
Kwa hiyo tunaomba kamati ya masaa 72, mimi kwangu naona ni tatizo. Ndio maana nataka niangalie mechi hii. Je, wanaiacha Simba inapita hivyo hivyo? Na yenyewe hawaichunguzi? Kwa sababu kuna vitu vingine vinafanywa. Ndio maana nasemaje kwamba vilabu vyote, unajua Yanga na kitu kimoja. Siwapendi, lakini kuna vitu navipenda. Yanga na udhubutu.
uthubutu.
Usubutu. Unanielewa?
Ndio.
Yanga ana msimamo.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Yanga kitaka lake lazima liwe.
Ndio.
Siko mtoto mdogo, siko mkubwa, siko profesa, siko sijua kusoma. Wakishasema kwamba hili haliwezekana, haliwezekana. Na ninachokwambia haya bebe, kama hawajapewa majibu kabla na Azam, Yanga hachezi.
Kabla ya Jumapili.
Kabla ile barua yao walioipeleka TFF kwenye bodi ya ligi hawajapewa majibu, utaniambia Yanga apeleke timu na Azam?
Yaani wanaweza kukataa kucheza dabi.
Hao ndo Yanga African bana.
Wao wanani bwana shemeji, wao kina nani?
Wanajua haki zao. Unajua siku zote kwenye nchi hii ukitaka kuonekana una shida, ujitambue tu juu ya haki zako.
Kwa Yanga mnamwona ana shida kumbe kajitambua.
Yanga kajitambua, yeye hataki ubabaishaji. Na vilabu vyote vingeungana na Yanga, vyote. Ina maana vilabu vyote vingehesabika kama Yanga. Kwa sababu gani? Nisikize nikwambie. Kwa sababu gani?
Ndio.
Hata timu zetu tunazoona duniani kote, Ulaya wote na timu vinaungana kwa sababu kutengeneza jambo lao. Lakini ukiwa unapambana wewe mwenyewe, mwisho wa siku utaonekana unatendewa haki nyinyi.
Wewe mkorofi.
Wewe sasa unakuwa unatendewa haki, nyinyi hamtendewi haki kwa sababu nyinyi hammo.
Kwa ule msimamo ambao wao
Ule msimamo Yanga ambaye anauweka itakiwa na timu zingine zote ziungane naye, isipokuwa na kuwepo bato kati ya Yanga na timu zingine kwenda kuchukua pointi 3 ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja tushirikiane.
ya uwanja. Kwani
Hivi na sisi tungepeleka barua ya kudai Yanga sikapeleka ufafanuzi wa adhabu ya mwalimu, wanataka majibu.
ushindi wenu? Ndio.
Simba angedumbukiza ile barua Ya kudai ushindi kwa sababu tayari imeshathibitishiwa na VAR ya chombo sahihi kilichosomea mpira wa miguu.
Kwamba goli halali.
Sawa, goli halali. Naona wangesubiria kwamba na sisi tupewe ufafanuzi. Yanga angepewa ufafanuzi na Simba angepewa ufafanuzi kwamba bana, ndugu zangu ni Yanga ngoma ilivyokwenda, maamuzi yalivyokwenda, ipo ni tatu hamna, alafu tuone ligi inaendelea au itakuwa ndio imeishia hapo.
Ushindi wake. Yaani shemeji, wewe upeleke barua kuomba ushindi, Yanga apeleke barua kuomba ufafanuzi. Ngoja kwanza shemeji.
Yanga tayari ana barua, sio kwamba Yanga atapeleka, anasubiri
Alishapeleka. Alafu ungepeleka barua kupewa ushindi.
ya kupewa ushindi, nimeshathibitishiwa ushahidi upo.
Hivi shemeji, tuchukue mfano. Ndo kweli wakakupa wewe ushindi, alafu Yanga akapewa ufafanuzi wake, ushindi ukapewa wewe, ingekuwaje?
Yanga ange accept, angekubali kwa sababu maamuzi, yes, kapewa majibu yake na mimi nimepewa ya kwangu.
Kwamba wewe ushindi wako nasema.
Mimi sina napewa ushindi wangu kwa sababu goli siliingia na wameshathibitisha watu ambao wako ndani ya TFF, wako chini ya TFF kwa sababu mpira Tanzania TFF. Ni vyombo viwili hivyo kaviunda yeye, bodi ya ligi na masaa 70, kamati ya masaa 72 ambazo ziko chini ya nani?
Na mbili.
Ya TFF. Kwa hiyo hawa wanapokuwa wanaamua jambo si ni sahihi? Kama ni sahihi ushindi nipewe, na Yanga naye apewe ufafanuzi wake kwamba bana, huyu jamaa tumempa tumemchaji kidogo kwa sababu yeye alikuwa anajitetea, mkono wake alikuwa na panchi ukaenda kwenye shavu kwa bahati mbaya. Yanga atalizika, lakini kafanyaje?
Kapata ufafanuzi.
Hapa. Lakini angalia matukio yote Yanga anapambana nayo hapa, vilabu vyote viko pembeni.
Yaani shemeji, mimi nimegundua wewe walipokuchafua ni pale ulipoletewa majibu ya kamati ya masaa 72, pendo ukachukia, si ndio?
Kwa sababu wale si ndio wananithibitishia na ni chombo sahihi katika vyombo vya kusimamia mpira wetu.
Kwa hiyo yale majibu yalivyokuja tu ndio dabi ikaanza upya.
Na ndio maana nataka tuangalie, je, pamoja wao wachezaji wameadhibiwa, tukio aliofanyiwa Kibabage, tukio aliofanyiwa nani Libasse Gueye, je, linapita
Haya, ngoja tuone shemeji.
au ndio limelainishwa na hizo kadi za njano?
Lakini shemeji, mbona jana mmewanyima penalti wale vijana wa Singida wale?
Wapi? Singida ni tafsiri ya refari ndio mwenye taaluma hiyo.
Shemeji, ni penalti sio penalti?
Na mimi nimeona, lakini kwa kuwa sina taaluma siwezi kulitolea maelezo.
Achana na taaluma. Wewe sikuona umeona?
Sina taaluma ya urefari, lakini taaluma, unajua tunataka, unajua huu mpira wa Tanzania unakwenda kuharibiwa na vitu kutaka kuviingilia sana. Sheria 17 za mpira wa miguu duniani zinazoendesha mpira wetu ziko chini ya refari, kuanzia sheria namba 1 mpaka 17. Ya kwanza inasema ni uwanja. Umenielewa?
Ndio.
Lakini uwanja, unaposema uwanja una alama, anakagua nani?
Refa.
Kudhibitisha zile alama zipo, unastahili, ndio refa aruhusu.
Zipo. Kwa hizo zote zinazofuata refa lazima athibitishe.
Ukienda ya pili, mpira mpaka aukagui refari, anakwenda ya tatu vifaa, refari akague. Wachezaji lazima akague, ametimia ku 11 na huku 11 reserve hapo, msee kama wewe.
Sije mkawa kama Wachina. Wachina wachelewi kwa 13.
Namba 5 ndio inampa tena mamlaka. Angalia, inakwenda kumdhibitisha kwamba wewe ndio mwenye maamuzi refari ndani ya dakika 90. Wewe ndio muamuzi, hakuna mtu mwingine. Huyu kibendera ni formality, msaidizi.
Msaidizi.
Na msaidizi kikawaida ni hiari kumsikiliza. Ni hiari. Mfano mmoja nakupa, Arajiga alikwenda kuchezesha mechi moja, nafikiri ilikuwa Senegal, ilikuwa wapi ya shirikisho.
Ilikuwa shirikisho nakumbuka.
Kibendera kainua juu. Arajiga anamwambia hamna. Hiyo kamba, hiyo chamba, twende kati, mimi nimeona hiyo.
Hiyo chuma hiyo hiyo.
Acha mambo yako, rudisha kibendera. Rudisha, shuka chini, akamuelewesha.
Akamuelewesha, goli likawekwa.
Lakini watu wamekwenda kukaa kutafsiri, wamekuta kweli ni goli. Nambari 7 tunakwenda inakwenda kumpa maamuzi ya dakika 90, kuchunga dakika 90. Hawa kamati ya masaa 72, huyu kwenye sheria 17 hao wanakuwa wanaingiaje? Wamo.
Sawa shemeji, watakupa ushindi wako sijali.
Sasa utapewaje bila kuuomba? Hiyo ilishapita.
Ko.
Simba hawajauomba. Simba wameamua tu kukaa kimya, kuuchuna, wamwachie Yanga apambane. Yanga anapambania haki zake, mwisho wa siku utamuona Yanga ni mkorofi, anapendelewa, anafanyaje? Kwa mfano nakwambia yeye alitengeneza booking ya kwenda Mbeya, si ndio? Kaloji ndege, kaloji hoteli, kaloji uwanja wa mazoezi, alafu namwambia aende Tabora
Kwa hiyo na Prison
akacheze na nani? Na Prison. Anajiandaa kutaka kwenda Tabora, uwanja umeufungia tena wa Tabora. Hizo gharama anamrudishia nani?
Yanga.
Anarudishia nani sasa? Alafu bodi ya ligi imeamua Kuchagua yenyewe uwanja badala ya kurudi kwa Prison kumwambia Prison mechi naisogeza mbele na icancel hii, tutaipanga baadaye. Tafuta uwanja wa kwenda kucheza. Wewe si ndio mwenyeji?
Ndio.
Yanga hii mechi haitakuwepo, jiandae na mechi inayokuja.
Nendeni mkajiandae.
Kajiandae na mechi inayokuja kwa sababu hii huyu kule Mbeya tumefungia na Tabora tumefanyaje? Ndani ya kupeana taarifa ndani ya siku 7 zijatimia, Yanga endelea na mechi nyingine.
Tumepakataa
Lakini wao wenyewe tena bodi ya ligi wamelazimisha wao sasa kwa wenyeji kupanga uwanja Dodoma wakacheze.
uwanja.
Haraka yote ya nini? Hakuna mechi ambazo zimewekwa kiporo cha kuweza kusubiria.
Mbona mimi mnasikia au mtaani mnasema Yanga ndo kachagua Dodoma?
Si ndio tunampakazia kwani Yanga ndio mwenyeji? Mwenye mechi Prison Yanga.
Prison.
Ngoja kwanza. Mwenyeji wa ile mechi nani?
Ni Prison.
Sasa mwenyeji si unatakiwa aombe uwanja? Ndio kuna kanuni inawapa wao wachague. Je, kuna shida hiyo ya wao kuchagua uwanja kwa lazima? Kwa nini wasimpe nafasi hiyo? Kwa sababu yeye nani Prison hajalalamika kwamba uwanja huu nifungieni. Ni bodi ya ligi imekwenda kufungia uwanja wa Mbeya, imekwenda kufungia uwanja wa Tabora.
Ndio.
Wampe nafasi Prison bana, mechi tunaiondoa, tunaisogeza mbele, tutaipangia muda mwingine. Tafuta uwanja wa kwenda kucheza. Sio, umeelewa?
Hivi unavyovitaka hivi hatujaviruhusu.
Muda wa kujulishana timu iweze kusafiri na kujiandaa, kanuni za bodi ya ligi siku 7 hazipo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa, tunaisogeza mbele, Yanga endelea na mechi inayokuja, hii tunaipangia siku nyingine.
Inayokuja.
Hakuna shida, lakini jaribu kuangalia, inalazimishwa, lazima ichezwe hiyo mechi na bodi ya ligi. Kuna shida gani wakati mwenyeji hajapata uwanja?
Ah, sawa, lakini shemeji una uhakika unachoongea ni kweli?
Kumbe ni nini sasa?
Ah, mimi sasa sijakuelewa.
Kumbe ni nini sasa?
Inaweza
Kwani anayechagua uwanja ni nani? Bodi ya ligi au mwenyeji nani?
mwenyeji Prison.
Kwa hiyo hizo ndio aliandika barua viwanja vifungiwe.
Ah, lakini yeye Prison kaenda zake Tabora, nyie mmempeleka Dodoma.
Sasa mmeufunga uwanja wa kule, kwani kaufunga Prison? Aliufungia uwanja wa nani?
Kwa hapa anayetakiwa kulaumiwa ni nani sasa?
Ni bodi ya ligi ndio yenye shida.
Ah.
Tatizo hapo ni kwenye bodi ya ligi ndio yenye shida.
So Yanga ambao wanaonekana kama watata.
Yanga si Yanga yeye anachotakiwa apeleke uwanja wote machinjioni, kama anachinjwa, kama anachinja, hii itakuwa ni hiari yake. Lakini Yanga itakuwa apewe taarifa ndani ya siku 7, bana kachezeni mechi Shinyanga na Prison kaomba uwanja huo. Kama Yanga alivyoomba, sisi tukaenda Zanzibar. Kwani Simba ndio aliomba kwenda Zanzibar?
Hapana.
Yanga kafuata procedure ndani ya siku 7, Simba amejulishwa, sasa tumejiandaa, tumekwenda kutia mbungi kule, tumerudi.
Nendeni.
Na unaambiwa kabla ya ligi kuanza, unaambiwa chague uwanja wa kutumia. Unachagua uwanja wa kutumia, lakini pale unapewa ofa ya viwanja viwili kwamba hivi alternative, kwamba unaweza ukaomba ukahamisha kulingana na wewe unavyoona kwamba wapi unaweza ukapahitaji zaidi.
Alternative. Na ukapahitaji zaidi. Ndio, kulingana na mchezo.
Kule hawakulazimishi wewe bodi ya ligi kwamba usichague. Kokote unapotaka kuona kwamba bana mechi hii ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo, mimi naweza kupeleka kwenda kucheza na uwanja uko salama. Lakini kapeleka Tabora mmeufungia, sio Prison aliyofungia uwanja. Sasa mnamlazimisha vipi ninyi mliofungia uwanja kuja kumtafutia nyewe uwanja aje acheze kwa lazima?
Shemeji ushanisaulisha. Kwa hiyo zile sio penalti za jana.
Mimi sina taaluma hiyo. Sheria 17 tafsiri hiyo tumwachie mwamuzi alikuwa katikati.
Ah, shemeji. Ngoja shemeji, sema kweli. Yaani wewe ukiangalia huoni kama ile ilikuwa penalti. Yaani wewe kwa jicho lako wewe.
Unaweza ukakuta mtu wanazozana, kumbe ukakuta ni kabila moja. Unaweza ukamkuta Msambaa kwa Msambaa, usalimiaji wao kama ugomvi, wanataka kupigana, ukafikia hapa kuna ugomvi, wanataka kuuana hapa. Kumbe lakini kumbe wanasalimiana na peana habari. Sasa tafsiri ya pale na pale ni sawa, kwamba mimi sina taaluma ya kutafsiri zile.
Shemeji leo.
Kwa sababu ukiangalia matukio tukiyafananisha, hata Simba nao wanalalamika nao kuna penalty mbili wamenyimwa. Huyu naye anasema penalty mbili nimenyimwa. Kwa sababu tuache wenye taaluma wa tafsiri wenye sheria 17 waliopewa.
Ndio atafasiri, sio wewe.
Ndio mimi sio mimi nikitaka kutafsiri naweza nikatafsiri kimakosa, kwa sababu mwisho wa siku naweza kaulizwa Masatu, wewe taaluma hii ya sheria 17 tafsiri unazo?
Kwa leo wewe penalti hujui. Oh, shemeji. Wewe leo hii hujui penalti.
Lakini usio na haraka sana shemeji. VAR si tunayo?
Wasipokuja wakakaa chini wakatupa majibu mengine.
Wewe mle ndani kuna mtu kapigwa kichwa kidogo avunjike shingo, kuna mmoja kakata umeme. VAR sione masaa 72. Kama ni masaa 72 iache ipite hivi hivi mechi. Uongo huo. Watakuwa wameingia ubaridi gani?
Sawa shemeji. Haya mimi
Watakuwa wameingia ubaridi gani? Pale kuna mtu kataa kuuawa uwanjani tena wawili.
kwa hiyo shemeji
Libasigei na Na Kibabage.
Kibabage. Kwa hiyo shemeji, tukubaliane kuanzia leo penalti huijui. Taaluma ya penalti huna.
Ah, sijui.
Kuanzia leo shemeji.
Sijui.
Huijui kabisa.
Mimi tafsiri ya namna hiyo siwezi kuijua. Kwa sababu nikikwambia kama golikipa aliudaka ule mpira akaupanchi na gloves ukaenda nje, unasemaje?
Na gloves.
Kwamba aliupalaza na gloves ukaenda nje.
Shemeji.
Utanikatalia? Sina sheria, sijui.
Sawa. Sawa, sawa shemeji.
Sijui.
Kwa hiyo kuanzia leo hutohukumu penalti.
Nani? Itabidi nikasome sasa. Nikakae na wanazuoni nitamtafute nani mwalimu wetu wa Azam nani yule?
Ngoja siku nani?
Kipenga nani yule? Asumani Kazi itabidi nimtafute. Itabidi nimtafute anipe taaluma ya tafsiri hizi na mimi tujaribu kuwahabarisha ndugu zetu, lakini tumwachie mwamuzi, ndio alikuwa na mamlaka kamili ya sheria 17 kuzitetea zile.
Nasubiri siku ambayo Simba itanyimwa penalti, alafu wewe uhukumu shemeji.
Na penalty timu hainyimwi. Inanyimwaje wakati iko ni haki yake?
Kwa hiyo zile za jana sio haki zao.
Wewe ukiona wewe unakosa sio ya kwako.
Ah, shemeji, ile kaba mmemkabia juu yule kijana yule.
Yupi?
Yule kijana wa jana mmemkabia hewani yani.
Ukubwa tena dawa. Shemeji, ukubwa dawa.
Ukubwa dawa eh?
Haya mambo mengine achana nayo.
Nakubali shemeji. Eh?
Usiyatafsiri sana, mengine atakuletea shida. Ukubwa dawa. Unanielewa?
Sawa shemeji.
Ulishakutana mzee jirani yako akana fimbo usimpokea, akaanza kusema kanitukana mwanao.
Eh?
Umekutana mzee wa jirani ana fimbo yake mkononi, lakini ukumpokea akaenda kushtaki wazee wale, mwanao akanitukana.
Eh. Sasa nimemtukana nini?
Kwa sababu ndo kama jana umekutana na mzee hujapokea fimbo yake akaenda kushtaki kwamba umefanyaje?
Eh. Ngoja. Kwa hiyo shemeji, kumbe hapa sasa majibu mimi nishapata. Zile ni penalti, sema ukubwa dawa.
Au si nakwambia mkubwa ni mkubwa. Wewe hujapokea fimbo yake, kwa hiyo umekwenda kushtakiwa wewe umemtukana mzee.
Hapa nishaelewa shemeji, majibu mimi ninayo. Zile penalti kumbe. Ukubwa dawa.
Mambo yakiwa magumu.
Rudi nyumbani. Hivi hiyo nyimbo aliimba nani shemeji?
Nani?
Hiyo nyimbo.
La marehemu rafiki yangu Moshi William Sondongoma ndo aliimbaga hiyo.
Ah, ndo aliimba hiyo nyimbo.
Aliimbaga, alikumbuka kwao Tabora.
Unaipenda?
Sana. Ina mambo mengi sana hiyo.
Aina mambo mengi.
Ina mambo mengi. Kwa hiyo bwana, jana mkubwa ni mkubwa.
Mmemuua mtu.
Mkubwa ni mkubwa, ili inafahamika.
Na atabaki kuwa mkubwa.
Atabaki wa mkubwa tu.
Ndio.
Singida una uwezo wa kuahidiwa milioni 100 eti kwa Simba kuachie wewe uchukue. Ukitaka kuahidiwa ndio kwa Mtibwa ndio unaweza ukazipata hizo 100, sio kwa Simba.
Ndio rahisi huku.
Ndio rahisi huko. Kwa sababu ni kweli ameonyesha performance nzuri, ameonyesha uwezo mkubwa wa kucheza mpira, ana vijana wazuri ambao wanaweza kujituma, lakini amekutana na kiwango kingine kikubwa, game imeisha.
Eh? Sawa shemeji, mimi ngoja niondoke.
Lakini mimi ni viombe sana vilabu, sana. Vilabu ni viombe sana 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 sana. Vijaribu kuungana na Yanga tutengeneze mpira wa Tanzania. Kwa sababu gani? Tukiungana, hii habari ya kusema Yanga anapendeza itakuwa haipo. Itakuwa haipo.
Ah.
Kwa sababu itakuwa lao ni moja.
Moja.
Kwa mfano kama sasa hivi akapeleka barua, Simba itakuwa apeleke barua. Ni kwa sababu kutaka kuwapa msisitizo kwamba bodi ya ligi nani TFF na bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 watu wako serious na mpira. Lakini ukishaliacha hili liendelee kutu mmoja, mwisho Yanga atajitengenezea wigo wa kuheshimiwa na kuthaminiwa na kuogopeka yeye, kwa sababu wengine mnajitoa
Basi sasa msisahau kuwa mnaandika barua mkionea pia.
tukionea.
Eh.
Sasa si ndio anayeonewa ndio atakiwa alalamike? Wewe ushakuona wapi mtu aliyepiga kalalamika? Uliyepigwa utakuwa kalalamike. Unanielewa?
Eh.
Ni Mandonga peke yake akipigwa kama kapiga na akipigwa kapigwa. Huyo ni Mandonga peke yake duniani ambaye anadhibitisha hayo yote. Lakini waliobaki wote hawakubali. Na anakuambia nimepigwa, nimepigwa kama nimepiga. Na mimi naonekana bado mshindi wakati kapigwa KO.
Eh.
Unanielewa? Kwa hiyo haya mambo mengine tuyaache, lakini salamu zako nyingi sana.
Eh, kutoka kwa Udu.
Kutoka kwa Hudu, kutoka kwa Shesefu, kwa Shemoshi, lakini kikubwa wadau wanahitaji waombee dua, lakini bado Oma niko salama. Sheikh Nasoro yuko salama, yule dada yuko salama, wanaendelea vizuri. Lakini salamu kubwa kabisa una mwaliko. Mimi passport sina. Wewe una mwaliko kwenda nani DC Washington.
Wapi? Mwaliko wapi? Sasa ngoja, huyu anataka kunipa mwaliko, si anitafute moja kwa moja.
Anakupigia Swedi Ali, anakupigia Sweni Ali.
Lini? Eh.
Sweni Ali anakupigia wakati wote. Jana tu ameniambia kwanza leo nimtafute tuzungumze, lakini nimemdhibitishia kwamba manager passport ipo, ana uwezo wa kusafiri dunia nzima.
Ipo tena ina peji 6 tu ndo zimetumika. Zingine zote ziko wazi.
Zibado sita karibu 10 na kitu zipo.
Wazi kabisa. Shemeji, twende wote. Ongea naye twende wote.
Mimi itakuwa shida. Mimi nikifika na stroller sirudi tena, nirudi kwenye vumbi kama ile. Mimi ukinipeleka kule sirudi shemeji.
Yaani shemeji, mbona matatizo?
Narudi.
Tunarudi wote.
Ah, ushanipeleka dunia.
Utapotea ile mitaa ya watu shemeji.
Ah, si nani? Sweniali si yupo?
Umesikia hakuna Buguruni.
Yuko Sweniali ambaye ndio mwenyeji wetu.
Hata uruhusu wewe uendelee kubaki.
Ana muda mrefu pale ndani ya nani distribution.
Kwa hiyo nataka ubaki.
Kwa hiyo nitabaki naye pale. Tukikosea sana tunarudi Zanzibar mara moja, tunafanya mambo yetu tunarudi zetu. Mimi ukinipeleka kule sirudi shemeji. Hata South Africa ukiloko siku moja ukiona begi navuta tu airport, ujue ndo masaa tumemwacha South Africa. Mimi sirudi.
Wewe urudi.
Nikienda chooni mfunge milango, ujue ndo natokomea huko huko. Nirudi tena.
Ndio basi hiyo.
Ah, mimi mwambieni kabisa ndugu yetu wa South Africa. Asithubutu mimi passport waigonge hapa naondoka. Ndio mimi sirudi.
Ndio moja kwa moja.
Narudi kufanya nini huku?
Sawa shemeji.
Eh?
Sawa shemeji.
Wewe dakika 15 unaosha gari unapata dola 50. Sasa dola 50 laki ngapi hapa? Si laki na elfu 20.
Sawa shemeji, shuka.
Unarudi kufanya nini huko?
Eti eh?
Kwa hiyo nafikiri tunashukuru Finest Online bado wa mashabiki wetu. Sisi tunawajali na wao wanatujali sana. Kwa hiyo ili pekee yetu inatupa faraja kubwa kwamba tuna watu. Kwa hiyo tuko pamoja.
Haya shemeji.
Haya, pamoja sana.